Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu murua kabisa saa 24 popote ulipo kwenye viunga vyovyote vya Tanzania. Basi taarifa zetu zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania, ni mkoa nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa nafasi ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kama klabu ya Young African ilishika nafasi ya pili na kuweza kujitangaza kwa ukubwa ambao wako nao, na baadhi ya wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wamekuwa wakivutiwa kuweza kujiunga na klabu ya Young African kutokana na mafanikio ambao waliweza kuyapata kwenye msimu uliomalizika, ambapo kwa hapa Tanzania walikuwa bingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, pia akiwa mabingwa wa kombe la FA. Sasa Yanga wanaanza msimu mpya wakiwa chini ya kocha mpya. Hapa nazungumzia Gamondi, moja kati ya makocha ambao wamewahi kuweza kuzifundisha vilabu vikubwa kabisa hapa barani Afrika kama Wydad Casablanca, akiweza kuchukua kombe akiwa kama kocha msaidizi wa klabu ya Wydad Casablanca. Sasa baada ya Gamondi kuweza kutangazwa kama kocha mpya wa klabu ya Young African ambaye atakwenda kuhudumu baada ya kuweza kuchukua viatu vya Mtunisia, hapa nazungumzia kocha Nasreddine Nabi, kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Young African kwa zaidi ya miaka 2 ambapo alikuwepo katika kikosi cha klabu ya Young African, amepata mafanikio kadha wa kadha, ambapo ameona sasa ni wakati wake kwenda kutumikia sehemu nyingine. Sasa baada ya Gamondi kuweza kutua, ameweza kutangaza kikosi chake kipya kabisa ambacho atakuwa akiweza kukitumia katika michezo yake ya kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara, kimataifa na hata kwenye sehemu nyingine ambazo anahitaji kuweza kuwatumia kikosi chake. Sasa klabu ya Young Africa unafahamu kwamba bado anaendelea na usajili, lakini kwa hapa ambapo wameweza kufikia, Gamondi anasema kwamba kikosi chake kipo asilimia zaidi ya 90 kipo kamili gado, na kwa kuanza kabisa ameweza kutangaza golini atakuwepo Mdaka Mishale, si mwingine bali ni Djigui Diarra Screen Protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya wachezaji, moja katika pendo kabisa ya wachezaji waliopo Young African, Djigui Diarra ni moja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana. Golikipa na shughuli yake unaifahamu kabisa Djigui Diarra. Huku beki namba 2 atakuwepo Juma Shaban Sudaya Bembo, nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo inaweza kupanda, kuweza kurudi kukaa kwenye mashambulizi na kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Gamondi ana imani ya kwamba Juma Shaban atakuwa ni msaada mmoja mkubwa sana kwenye kikosi chake. Huku beki namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, unafahamu shughuli yake, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha kweli kweli ndani ya klabu ya Young African, na Gamondi ameweza kuvutiwa na uwezo wake baada ya kuweza kumuona Lomalisa Mutambala akasema kwamba huyu anafaa kuwa beki katika kikosi changu. Huku beki namba 4 atakuwepo Ibrahim Bacca. Unaambiwa Gamondi alivyoweza kufika tu kwenye masuala ya kuweza kuchagua wachezaji, alivyoona tu Ibrahim Bacca akasema kwamba huyu alishawahi kumuona akicheza kwenye michezo hii ya shirikisho, kwa hiyo kumbe alikuwa anafuatilia kabisa michuano hii. Huku beki namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto atasimama, huku namba 6 atakuwepo Jonathan Mkude. Unafahamu kwamba Mkude tayari alishalamba mwaka mmoja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, kwa hiyo Mkude atakuwepo pale. Huku unazungumzia namba 7 sasa atakuwepo kijana Max, unafahamu bora wake. Huyu ni moja kati ya mausajili ambao Umeweza kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku sasa namba 8 hapa shughuli ambavyo huwa inakuwa namba 8 huwa anakaa Mudathiri Yahaya, au wakati mwingine utaweza kumwona Shua Boy akiweza kucheza kwenye nafasi hiyo. Huku namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, unafahamu shughuli yake Mayele kila mmoja anafahamu. Huku namba 10 sasa ni Stephane Aziz Ki, unaambiwa atakuwepo Makabi Lilepo. Huyu ni mmoja kati ya striker wa Kikongo ambaye alikuwepo katika klabu ya Al Hilal, lakini sasa hivi kutokana na machafuko ya kisiasa unaambiwa ameweza kuomba kuondoka. Kwa hiyo Makabi Lilepo ndani ya klabu ya Young African. Alafu kule pembeni anakuwepo Kennedy Musonda, unafahamu shughuli yake, mmoja kati ya vijana pendwa kabisa na wenyewe katika kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo ndio kikosi kamili gado ambacho.